Sasa hizi ndugu zangu, mimi naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Siku ya leo niko katika kilinge cha asili. Napozungumzia kilinge cha asili, sehemu ya mizimu ni sehemu ambaye mtu yoyote anapokuja katika sehemu hii, basi anakuja kuomba mambo yake au kuomba shida zake, moja kwa moja anaweza kutatuliwa hapo hapo. Tunapozungumzia nguvu za asili, na ndio maana mnaona siku ya leo niko sehemu ya asili kabisa, niko sehemu porini, ambapo ndiyo sehemu ya mizimu ya asili, ambapo hapa ndipo tunapofanya matambiko, hapa ndipo watu wanapokuja kuomba mambo yao, hapa ndipo wanapokuja kuchukua nguvu za asili za mizimu. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi wa Dr. Mama Kavumo, nikasema leo nije katika asili ya Dr. Mama Kavumo, wapi anafanya matambiko, nini maana ya mizimu? Mizimu wanafanyaje ili unafanyaje ili kuita mizimu? Ndio maana kila siku nasema utambue kuna nguvu za asili za mizimu. Siku ya leo tuko hapa Kilingeni, tuko hapa sehemu ya mizimu, sehemu ya uganga, ambapo siku ambapo nazungumzaga kupanda vilinge saba, siku ambapo napandishwa vilinge saba, nilipandishwa vilinge saba sehemu hii ya mizimu. Kwa hiyo mizimu yote ya asili, maruhani na masharifu wakubwa, ili ninapokuja kufanya tambiko, ninafanya tambiko sehemu kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi wa Dr. Mama Kavumo, hii ni sehemu ya mizimu. Hii ni sehemu ambayo mizimu moja kwa moja ndiyo nyumba yao. Tunapozungumzia sehemu ya mizimu ni hii hapa, kama mnavyoiona, hii ni nyumba ya mizimu. Leo mtaona vitu vingi tofauti tofauti. Hii ni sehemu ya mizimu. Kwa hiyo tunapokuwa humu sehemu ya mizimu, ni lazima tunatoa sadaka ya kafara ya mbuzi au kafara ya ng'ombe kwa ajili ya kuwapa sadaka wale mizimu. Kwa hiyo tunatoa sadaka ya mbuzi au sadaka ya ng'ombe au sadaka ya kondoo kwa ajili ya kuwapa mizimu. Na tunapofanya sadaka hizo au kafara hizo, basi moja kwa moja mizimu wanakuwa na nguvu na uganga unakuwa na nguvu zaidi, na unapoweza kumtibia mtu au unapoweza kumshughulikia mtu, basi moja kwa moja anakwenda kupona, kwa sababu dawa zinakuwa zina nguvu, dawa mizimu wanakuwa wanazitilia baraka, lakini vile vile unakuwa unafunguliwa na yale matatizo yako ambayo ni ya kichawi, ya kishirikina, umetupiwa nuksi, umetupiwa mikosi, umefungwa, biashara zako haziendi vizuri, wachawi wanakusumbua katika utawala wa kibiashara, iwe ni sehemu yoyote ile, unakuta kuna nguvu ya kishirikina ya kichawi unahisi inakusumbua, basi moja kwa moja mimi Dr. Mama Kavumo, unapokuja sehemu ya mizimu ya asili kama hii, basi unakuja hapa kwanza lazima nikutambikie, kwa sababu mizimu ya asili ya jadi ya Mama Kavumo na mizimu ya asili ya upande wa jadi ya kwenu, unapokuwa sehemu kama hii, mizimu utambue wana asili ya kusikilizana, mizimu wana asili ya kuvutana. Kwa hiyo unapokuja sehemu kama hii, ina maana kama unahisi mizimu ya asili ya kwenu inakuwa inaleta changamoto kwa sababu hujui tambiko, hujui mila za kwenu, basi unapokuja sehemu kama hii, kwa sababu ni sehemu ya mizimu, ni sehemu ya asili, basi moja kwa moja wale mizimu tunaweza kuwaita au tunaweza kuwavuta na mizimu wale wakasogea, kwa sababu hii ni kilinge cha mizimu. Kwa hiyo hata mizimu ya upande wa kwenu, iwe uko nchi yoyote, uko mkoa wote, tunapoiita ile mizimu ya jadi, basi moja kwa moja husogea, kwa sababu umeiwaita katika kiamba chao au katika nyumba ya mizimu. Kwa hiyo wale mizimu unapowaita, nao wanajua wameitwa kwa ajili ya kazi maalum, basi wanakuja hapa, tunaweza kuja kukufungua, tunaweza kuja kukutambikia, tunaweza kuja kuvuta asili ya kwenu ya mafanikio kupitia mizimu ya asili ya jadi, kupitia nyumba hii ya mizimu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naitwa Dr. Mama Kavumo. Wewe ambaye unahitaji nguvu za asili ya mizimu, njoo nitakuelekeza uweze kufika sehemu hii ya mizimu, uje utambikiwe, uje upewe nguvu za asili, uje ubarikiwe na mizimu ya asili ya kwenu uweze kufanikiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni sana na wapenda sana. Usiache kusubscribe, usiache kucomment. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe na kukupa mwongozo wewe ambaye unahitaji mafanikio, ambaye unapitia changamoto mbalimbali. Dr. Mama Kavumo naweza kukusaidia changamoto yoyote, naweza nikakushauri au nikakuongoza katika changamoto yoyote au msaada wowote wa asili ambao unahitaji. Usiache Wasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Karibu.